Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kocha mkuu wa kikosi cha walima zabibu Dodoma Jiji, Meck Mexime, amesema kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Fountain Gate FC unategemea hautakuwa mrahisi kutokana na ligi kuelekea mwishoni mwa msimu, huku wachezaji wengi wa walima zabibu hao kuendelea kuuguza majeraha na mchezaji mmoja akirejea kikosini kuendelea na mazoezi mepesi. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dodoma, Kocha Mexime amewashukuru mashabiki kwa sapoti yao na amewaomba wasikate tamaa na kuichoka timu yao, kwani kujenga timu yenye maelewano sio jambo la msimu mmoja wala misimu miwili.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika siku ya leo, na tunashukuru mchezo uliopita tumepata point, japo ulikuwa mchezo mgumu, na tunaamini hata mchezo huu wa kesho nao utakuwa mgumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwishoni, kwa hiyo hakuna mchezo rahisi. Kwa hiyo majeruhi wetu nafikiri bado wapo, yupo mmoja ambaye kaanza taratibu baada ya kutoa nyuzi, lakini nafikiria wale wote ambao walikuwepo wanaendelea vizuri na tumetrain siku mbili hizi vizuri, na nafikiri wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hapa ameongezeka mmoja jana, Disan, na yeye alianza tu kujog na alicheza kidogo, nafikiri ndio huyo aliongezeka. Ngeleka amerudi, lakini bado yeye mishono yake bado ilikuwa ndio jana ndio alimtoa nyuzi. Mashabiki kwanza tunawashukuru sana, yani wao walitupa nguvu kubwa ambayo ilifanya hata wachezaji waone hapa kweli tunatakiwa tupambane mpaka tuweze kupata goli. Lakini nashukuru Mungu wachezaji walitulia na wakacheza mpira mzuri na tukapata ushindi. Kwa hiyo tunawaahidi waje, wasichoke. Hii timu ndo kwanza, ndo mwaka huu mwalimu niko hapa. Kwa hiyo na kujenga timu sio kujenga timu uone inacheza inaelewana, yani pattern wachezaji wanaenda sawa, sio ya msimu mmoja au misimu miwili. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wetu wameshika haraka na wameelewana haraka jinsi wanavyozidi kuendelea. Kinachotuangusha ni majeruhi tu. Nafasi tuliopo sasa hivi timu zote kuanzia timu ya sita mpaka ya mwisho hakuna timu ambayo iko salama. Kwa hiyo na michezo inakuwa migumu, kwa mfano mchezo uliopita. Kwa sababu sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo ufanye ufanyavyo lazima umfunge mpinzani ili upate pointi tatu. Sasa utamfunga vipi mpinzani? Umfunge mpinzani ina maana umshambulie. Na unapomshambulia inatakiwa umuout namba yeye ili uweze kupata goli. Unaona? Sasa ukikaa nyuma naye utakuwa umemfaidisha mgeni ambaye kaja. Sasa na mchezo wa mpira uko hivyo. Utakaposhambulia sana ina maana lazima upeleke watu wengi mbele. Kwa hiyo akikushtukiza kama alivyotushtukiza yeye, akipata goli moja mechi inakuwa nayo nini? Ngumu. Sasa kama haupo vizuri kujipanga uweze kusawazisha na kupata la ushindi, hapo sasa ndio kazi inapokuwa.
Robert Matano ambaye ni kocha wa Fountain Gate FC amesema ametimiza mwezi tangu ajiunge na timu hiyo, hivyo wachezaji wanaanza kuelewa na kuendana na mfumo wake, huku akieleza wachezaji watakaokosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha.
Nashukuru kwa hapa, mara yangu ya kwanza kwa Dodoma. Wanapita tu lakini kwa shughuli mbalimbali, lakini saa hizi niko kwa mchezo. Tumekuja kucheza, tumekuwa na sasa ndio mwezi mzima tangu nikuja kwa timu. Nimecheza game 4, nimepoteza 2, nimeenda sare 2. Na kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho. So ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, na mimi pia naanza kuelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya ni mchezaji mmoja tu, wawili watakosekana ambao ni Pandu na Razaki ambao walipata injury, majeraha katika game ya Tabora. So ni wachezaji wawili peke yao, lakini wengine wako kwa hali nzuri.
Naye msemaji wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga amesema wataitumia mchezo dhidi ya Fountain Gate FC kumshukuru Mungu kwa kuepusha na vifo kutokana na ajali walioipata pamoja na sapoti kutoka kwa mashabiki.
Sisi tumezipa hizi mechi za nyumbani, hizi mechi mbili kama mechi za shukurani. Nadhani hilo jambo nilishalizungumza. Tunatoaje shukurani kwa mashabiki? Tunatoaje shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhira ambayo yalitukuta Tukaona tuweke kiingilio shilingi 1,000. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kutoa shukurani. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki kwamba kwa kiingilio hiki timu yetu haiwezi kufa maskini, hatuna njaa kiasi hicho, tuko vizuri na waje kwa wingi.
Mchezo huo wa Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League kati ya Dodoma Jiji na Fountain Gate FC unatarajiwa kuchezwa Februari 22, 2025 Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Jamhuri.